Assalamu alaikum. Hamjambo, hamuna neno, mwajisikiaje? Mwajifilije? Mnajitamanije? Mama yangu, hebu tuyatie hapo. Mukoje lakini, mwajisikiaje? Mko salama? Nashukuru hata mimi pia. Nawaambiaje, leo nina UHONDO mwingine. Nakwambia UHONDO hapa yani umejaa maisha. Nimeishi sio miaka mingi vile, alhamdulillah, lakini nimeishi, nimeona, na inshallah kwa uwezo wake Mungu, Mungu anizidishie maisha marefu zaidi, niendelee kuishi na kuona, niendelee niishi na kuona, maanake nimeona, nimeona. Ha. Yani wazungu wakwambia old soul. Nina old soul, maanake nina experience, nina mambo mingi, yani ni kama maisha nishayaishi kitambo, sasa nayaishi tena, nayapiga rehearsal tena. Ah, jamanini, nami niangalie kalkiti zangu. Kalkiti wenye kusema nkipara, nkipara nyele gani sijakuwa nazo mi? So kwamba nina ngoa sina nyele, nina kipilipili kitwani. Ah, nyele ninazo, mmezikata mwenyewe kwa raha zangu. Nasikia zantia dhiki, zantia kero, kunani njinyime pumzi, njinyime raha kwa sababu nyele, kwa sababu naambiwa urembo nyele. Nyele si urembo kwangu. Kama ni mrembo ni mrembo, kama si mrembo haya, kafe mbele mbele. Ushasikia jamanini? Haya, huo ndo wa leo. Wawapi Walamu amu nkwetu sisi mwa huko huko, yani huko huko visiwani visiwani, wapi wapi, yani tumechanganyika, ushaelewa. Sisi wazazi wetu si wale walokuja wakajivunga ati yo mpaka sijui mwenzangu wakutoka wapi mpaka wakutoka wapi. Ha, changanya changanya, twende nalo, ndo sisi, mshasikia. Haya, sasa sitowaambia kuhusu yani kwetu kivipi wala nini, nitaka kuja direct kwenye UHONDO, maanake waniwasha, wanikera, wanipereketa. Mshasikia? Ah, hiyo time tuwagedi tuwagedi tuwagedi, mwawajua? Ha, ha. Tuwagaidi ndo tuwagedi tuwagedi tuwagedi. Haya, tuwagedi tuwagedi, tuna wazungu, tumepata wazungu, wazungu wataka kwenda Lamu. Tuwagedi tuko wangapi? Watatu. Ushasikia? Kila mtu na grupu lake, kila mtu na grupu lake. Tuwagedi tuko wangapi? Watatu. Haya, tutaenda nina nini? Haya, tutaenda nina ndege, maanake siwajua ni hatari, mashifta nini nini barabarani. Hatuchi pengine hawa wazungu wapandishwe ndege, pesa zetu tuzitie mfukoni, tutaondoka mapema kabla wao hawajaondoka. Rrrr, kwenye kibasi wenyewe ru, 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 ru. Wageni wetu wote shapakia ndegeni. Ndege ni ghali, tutafanya kazi, tutapanda ndege, pesa ba sidiriani. Ushasikia? Ru ru ru, basi hapo mwazijua basi za Lamu, mtitigo mtitigo kweli eh. Ukiwa na hii hali yangu ya sahihi utajifungua barabarani. Mtitigo ni hata mabasi ya kwenda Nairobi hayana mtitigo hivyo. Hoko ni mtitigo mtitigo kwenda utazaa barabarani. Ushasikia? Haya, tukafika mapema saa 7 7. Tukifika hapo na wageni ndo nao walikuwa wafike kama after 30 minutes yetu, basi tukatoka direct Mokowe wa mpaka Manda. Watu wako kazi hapo, kuchangamka kuchangamka kweli. So kazi za kukaa mbele ya kamera, kazi kazi, unapiga kazi my friend. Wa mpaka Manda, Manda wageni bap. Wageni wenyewe walikuwa hawataki hoteli kwa sababu walikuwa mviskwadi viskwadi. Wataka nini? Wataka nyumba. Kaambia basi nyumba Lamu town. Kaambia Sheila no expensive Lamu town. Hehe, mama yangu tumepambana tuwagedi wa Bajuni watatu. Kuna salama hapo, vibajeti vibajeti kuruka, tafuta za magati, tutafuta za kurudi nazo nyumbani jamani. Ah, wapi basi tukatushabuki nyumba. Nyumba nakwambia hiyo nyumba ina rumu sita sijui saba. Ha! Nyumba si mwajua zile nyumba za Lamu zilivyo, ngazi huko upanda tu wewe, upanda tu. Nikamwambia angalieni, mimi nyumba hili sililali, jumba la tisha.
Jumba wajua latisha, yaani si kwamba latisha, jumba zuri, lakini kama vile mfano wa Fort Jesus, Fort Jesus vile lilivyo hilo jumba. Hilo jumba lilikuwa karibu na wapi? Seli nini hilo jumba? Ah, jamaa, oh, we vipi, utakuwaje ulali hapa, utaenda? Nikamwambia angalieni, mimi silali hapa, mimi nitapiga time zangu za kazi mpaka nimalize ile, kila mtu ashaingia chumbani, na mimi nitajitoa nende nikatafute pangu pa kulala. Nakwambia utanifundisha mimi mji wa kwetu, tunkwenda kuanzia watoto mpaka hotelini. Nikatukua hoteli yangu kule kule Lamu Town, sitaki kuwapa promo. Nikatukua hoteli yangu town pale, town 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 town. Nikatukua hoteli yangu. Hoteli wakati huo ilikuwa 800, sijui ni 1000, lakini hoteli wa hiyo time pia tukaenda na family, ndugu zangu, baba yetu, mama yetu, ilikuwa tukiwekwa kwenye hoteli hiyo. Kitambo ile tuoge nini nini, kitambo boti, speed boat ilitupeleke sasa ushago, yani hapo tumefika ni stop over, umeelewa? Mimi mwenyewe nishaeka virago vangu kule nini nini, natoka pitia wageni nini, tukaenda mabichi. Hiyo hiyo siku ya kwanza watu wameandaliwa chakula nini, mabichi mawapi mawapi. Hiyo siku ya kwanza wana moto, manake ni siku mbili tu, si ati tunkwenda mwezi mzima. Kwa hivyo in 2 days lazima mfanye mambo mingi. Wa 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 wa, watu kuchoka, sema kuchoka. Siku ya pili kukawa kuna sailing boat. Sailing boat ni jahazi nawe. Siku ya pili safari ni sailing boat, watu waende wakale kwenye sailing boat, waogelee kama nini, kama ni drinking party, ushaelewa. Kumbuka tour guide watatu, kila mtu na gurupu lake, gurupu watu kama wanne watano, kila mtu, mtu nne mtu tano, so tulikuwa squad, si ati mtu mmoja. Haya, sasa baada ya ile machofu nini nini, siku ya kwanza mimi ta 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 na vikubadhi vangu vya shanga, shawata watu hotelini. Sasa wale tour guide wenzangu mwanaume, ushasikia, na pale kuna vimama vimama, yani vya Kitaliani. Akasema mmoja akasema mimi nishajishindia, ule mmoja akasema haa, mimi nitakaa tu nikeshe mwenyewe kama magati yangu kama nini, baadaye nitalala tu kwa room yangu. Haya, sawa sawa. Wale wengine ni couples couples, ushasikia. Kaambia haya basi mimi mdogo mdogo. Ule mmoja akaniambia ah, mimi niko Magati, twende nikakupeleke pa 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 paka hotelini kwangu. Akaniuliza, wewe Sabrina, ngoja nikuulize, mbona unakataa kulala kwenye ile nyumba? Nikamwambia sijakataa, sitaki kulala na magurupu, twafanya nini? Mimi niacheni nilale huku, hata nikisikia kushuta kunyamba sina hofu. Lakini pale ni nyumba moja kwa moja, sitting room mmoja, mtatumia jiko mmoja, dining room, lakini rumu kila mtu tuko boarding, kunani huwezi hata kushuta. Rumu kama mbili ama tatu ndo ziko na master bedroom, ndo ziko na choo ndani. Choo kimoja tutumie watu wangapi? Kunani infection hizo na matourist watoka na infection huko kwao, sijui ma infection gani. Nikamwambia hakuna kitu, we nendeni mkalale. Tukalala. Siku ya pili asubuhi tukiamka, mimi bap nikashuka pwani, si meeting point ilikuwa mpwani. Haya, kushuka pwani, watu harakisha, watu wa Amu jamani, wajitia wana haraka, mumechelewa sijui nini. Nikamwambia he he he, taratibuni, hatuna haraka, haraka hizo twenda kamba twenda ofisini, hatuende ofisini, taratibuni. Watu harakisha maneno, nyimbo, huu pita huku akiimba, huu pita huku akiimba. Tushaingia kwenye boti, jua la tupiga la upaa, wamekuwa sijui wamesahau nini, sijui wamesahau mashini, sijui hata walikuwa wamesahau nini. Mama yangu, zangu zote ziliwararukia nao wao, haraka zote mtu harakisha, kumbe hata nyuma costume hamjavaa, yaani kile kitu cha muhimu hamjakifanya, mlikuwa mwatuharakishia nini? Ushasikia? Ikawa hapo maanake mpaka wale wageni wakawa sasa wasikia taharuki, kukaa tu mahali kwenye jijahazi, joto, jua la tupiga.
Haya, tukaenda wenyewe, raha yakaisha hayo. Siwajua binadamu lazima tukosane hapa na pale, alafu wale watu wa kwetu twawajua wao, nayua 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 kila kitu wao wajifanya kwa spidi, lakini slow motion times 8. Ushawahi kufanya DVD slow motion, uweke pale times 2 times 4 times 8 hivi, ndo hivyo basi. Ha, si kwa ubaya, lakini mkitaka kuyatukulia kwa ubaya, he wallah, mshasikia. Ah, tukakakaa hapo ile mabichi nini nini, time ya kupika pale kwenye boti, choma choma nini, masamaki mapron manini. Ah, yule mmoja yule mwenyewe alopata kinyanya alojishindia anauliza, haye, nikuulize, jana umelala vizuri we? Nikamwambia mmelala vizuri, kwani ona kuna nkuja na presha nyingi. Nikamwambia ah, mmelala vizuri sana tena. Anambia mama yangu, mmepatikana na vituko, mimi sijawahi kuviona. Nikamwambia je, kunani kinyanya kikufanya nini? Pengine kinkutotora kinyanya. Ushasikia? Pengine kinyanya kimemtotora. Sasa I was concerned, nilikuwa na concern, yani ile legit, ushaelewa. Kinkufanya nini kinyanya? Ah, si kinyanya nawe, majinamizi yamenishika. Naambia jinamizi linkushika, pengine vile ulikuwa na kinyanya. Jinamizi kivipi? Ndoto? Ah, si ndoto ile, ile ni live live, yaani na feel live live. Nikamwambia feel nini? Nakwambia nimebanwa, nimebanwa mimi mbavu za niuma. Unioni wewe sina fujo lingi leo. Nikamwambia ndo nakuona hata mko muimbi jambo bwana. Mimba jambo bwana, mimi tu mwenye nguvu. Haya, yule alikuwa yuko Magati, nikamuita. Ndo sikize. Ehe. Kaambia huyu asema jana mbanwa na jinamizi ama vile hakula magati. Haa, mkweli kulikuwa na jinamizi kule, mimi ninakula magati. Nkiufumba tu mmebanwa. Nikamwambia mmebanwa, sasa wafanya nini majinamizi yao? Jinamizi huyo mmoja tabana watu wawili. Kidogo kidogo katika ile mastori mastori na wale wageni wasema nini? Jana tumeota ndoto mbaya mbaya, ndoto mbaya mbaya. Sasa mimi bado haijaniingia akilini mpaka wale wageni mmoja wao chizi chizi hivi mvulana akasema nini, ah, mi ninaota bana nafanywa kazi. Either ilikuwa nafanywa kazi. Ah, huyo kijana mgeni alisema nini, mimi ninaota niko na demu namfanya kazi na nikiamka napata kweli shughuli imeisha. Ah, haya je, hana nyinyi? Ah, jamani, wengine walikuwa wanaume, wengine wanawake. Ushasikia? Wengine wanaume, wengine wanawake. Ah, mpaka wale mademu wakaanza mtu yani wanlala couples couples, lakini wasema sisi pia tulipata ndoto kama hizo hizo, sisi pia tumfanyika hivyo hivyo, yani mpaka mtu waota ndoto wewe mpaka washusha, waelewa vipi ndoto ya kawaida hiyo, si kwamba umefanyiziwa kweli. Nikamwambia mama yangu, mumefanyiziwa nyinyi na nini na magosti tena. Basi wajua sasa, wajua ukiwa na wageni lazima uwatile na history kidogo na nini zile za kuwadanganya danganya, kama kule kwaitwaje Hell's Kitchen, waambiwa watu walikufa, sijui walikuwa wakiogea maziwa, ndio maana mtanga chini uko white, juu sijui uko red. Urongo mtupu, lakini lazima wajua turisti wapatie hamu, wapatie nini, yani wakuone wewe ni mtu wa power. Kaambia basi hawa waonesha wale ancestors wa Waarabu wale walotoka huko Mayemen, mawapi mawapi, wajua magosti yao bado yako kwenye island vile, kama vile zile movie. Ah, jamaa wata wengi na uoga, kumbe nafanya situation iwe worse. Ah, Sabrina tuwate nawe. Kaambia saweni na leo simwalala, kesho ndo tuondoka. Ah, leo twalala, kesho twaondoka. Haya, kalaleni na leo, kisha kesho mtanipa ripoti. Sawa sawa. Ah, tukamaliza mapare zetu nini nini kila kitu, usiku tukapiga dina vizuri.
Wale watu wageni wale wakasema nini, leo hatuendi kichwa hivi hivi leo. Leo lazima tupige mabomu. Aya, kaambia mtajipanga. Mpelekeni hoteli yangu. Fikisha hoteli yangu mimi mpaka juu, nikapanda zangu nikalala. Asubuhi nikajua tutaondosha wale wageni, kisha baadaye sisi tutaondoka. Kama kwa basi siku ya pili nini, umeona? Kwa sababu tulikuwa tusiondoke nao. Tuwawache wao washaondoka kwenda airport, ndege zilikuwa za saa 7. Kwenda airport zao saa 7, sisi tujitoe. Hiyo time kulikuwa pia na magari ya saa 7. Ndume nikikutana nazo asubuhi, tunakwenda kupiga breakfast. Sasa ndo tujipange pange tuondoke, kama kwenda ile maboutique boutique ile ya mapema nini, tuwapeleke maboutique sasa ile pale town, kisha bomba. Ndume zaniambia mama yangu ile nyumba si nzuri. Nyumba ina majini. Majini yametufanya kazi tena leo. Kaambia hivi nyinyi mshabikiriwa? Haihesabiki. Haisabiki kubikiriwa na jini, hujabikiriwa. Maanake huwa ni kwenye akili tu, si physical. Naambia kama si physical mbona mshusha? I'm done. Najua atanipigia simu. I hope hawaangalii video zangu. I just hope hawaangalii. Majanga. I hope hawaangalii video zangu lakini. Mshasikia? Kaambia si physical kivipi kama mbikiriwa mbikiriwa tu. Si physical ile huwa ni kwenye ndoto, lakini huwa wakufanyizia kweli, lakini si physical maana husikii maumivu, husikii kama umbikiriwa, husikii lolote. Nikamwambia hivi mfanyiziwa. Hata wale wazungu pia wanacomplain sana. Nikamwambia basi ni lile jumba, lile jumba hamulioni nyinyi lilivyokuweko. Ngazi kama ngazi ya kwenda mbinguni. Kisha virumu virumu, yani hiyo nyumba nina hakika hata ukipiga kelele kwenye rumu husikii. Alafu wajua mikuta ya ile ya Lamu mikubwa ile, mikuta mizito. Ukipiga kelele husikiki ndani. Niambia tumekoma, hata angalia. Hata ugumu wako. Ingia hapa ndani, kata tikiti yako, sisi tushakata tikiti tuondoka zetu na hatutaki tena mambo ya basi. Tunataka tu kuondoka huu mji maanake tulivyofanyishwa kazi kubwa. Ule mmoja sijui, naambia jamanini, hivi hizi story ni za kweli? Hebu mniambie nyinyi hizi story ni za kweli? Maanake mimi halijawahi kunikumba. Halijawahi kunikumba, halijawahi kunipata. Ati mwanadamu wote wafanya nini mambo ya mapenzi, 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 ukishtuka hivi bap, shughuli tayari ushamaliza. Na ukiamka mwili wa kuumauma kama ulivyotoka kufanya kikweli. Hebu niambieni jamani, hizi story ni kweli? Yawezekana jini akambaka mtu? Hata naogopa jamani kubakwa. Mshasikia? Nataka tu muniambie ni kweli hizi story ama huwa ni ndoto, pengine ndoto mbaya, ama huwa ni vipi mpaka uisikie? Maanake mpaka ushushe. Si wet dream. Wenyewe wasema si wet dream. Niliwauliza pengine mpata wet dream. Haa, haiwezekani kuwa wet dream. Kaambia haya sawa basi, poleni kwa yalowasibu ndugu zanguni. Lakini majumba mengine pengine yanao magosti yake na nini, lakini magosti mabasha. Magosti hawakushtui, hawakusumbui, hawakubabaishi, kungoja ulale tu wakubaki. Hebu muniambie ni kweli hizi story? Najua hapa kuna watu kila aina, kila sampuli kutoka from different parts of the world. Nataka muniambie hizi story huwa ni kweli, tupate kujua na sisi. Lakini yawezekana kuwa ni kweli, maanake majini yapo, magosti yapo. Lakini sasa magosti wenye shughuli hiyo tu, hata si kukushtua, si kukuhangaisha, shughuli yao ni hiyo moja tu, wakuingililie. Magosti mabasha. Mabasha, mabasha. Jamani, yangu ni hayo kwa leo. Natumai mtaufurahikia uhondo huu.
Na kama mtaufurahikia uhondo huu, comment, like, share, subscribe. Niambieni mnachofikiria, tell me haya mambo ni ya kweli ama si ya kweli, mtaniambia nyi wenyewe. Sawa, nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda kwa love na support mnaonionyesha, nawapenda, nawapenda.